Leo nalo swali moja kwako. Furaha yako ni jambo gani ukiambiwa? Ni habari gani ukiambiwa huwa inakuwa ni furaha kwako? Mfano, mtu akwambie twende leo bichi, inaweza ikawa ni habari ya furaha kwako. Kama ukipata mwaliko na rafiki yako kukueleza kwamba leo karibu nyumbani tupate chakula cha pamoja. Yes, kwa wengine inaweza ikawa ni habari njema. Mwingine inaweza ikawa ni habari njema na ya furaha kwake akiambiwa kuwa twende tutembelee mbuga za wanyama. Kuna sehemu fulani kuna mbuga za wanyama, tupate nafasi ya kutembelea. Twende theater kwa ajili ya kuangalia movie. Kwa wengine ni habari ambayo inaweza ikawa ni furaha. Mwandishi wa Zaburi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Mungu. Hiyo ndio iliyokuwa furaha kubwa. Hizo ni habari ambazo alipozisikia zilikuwa ni zaidi ya chochote ambacho angeweza kusikia. Mahali popote pale ulipo, mwana wa Mungu, kwa jina, kwa nafasi, kwa hadhi, kwa heshima, kwa cheo, kwa elimu au kutokuwa na elimu, kwa fedha au kutokuwa na fedha, jambo hili ndio liwe furaha yako, na kwamba moyo wako unafurahi kuwepo nyumbani mwa Mungu, moyo wako unakuwepo kufanya ushirika na Mungu, moyo wako unakuwa na ushirika na Mungu. Tunapo mahali ambapo panaonekana palipoandaliwa kwa ajili ya kwenda, tukaonekane kujihudhurisha mbele za Mungu. La, ikiwa ni kweli pia kuwa ninaweza kuwa na ushirika na Mungu mahali popote muda wote, madhabahu yake Mungu, moyo ikiwa uko vizuri naye, mahali popote nina ushirika naye. Naweza nikaomba hata bila kutoa sauti, ninaweza nikafanya naye ushirika hata bila wengine kujua. Lakini jambo nalokueleza ni hili ya kuwa na ushirika na Mungu mahali fulani pa ibada, mahali pa ibada. Kesho ni Jumapili kwa ratiba ninazozungumza, lakini tu si tu Jumapili. Nafahamu kwamba mahali tofauti tofauti ambapo Mungu anaabudiwa pana ratiba tofauti. Iwe ni shauku ya kweli kwa moyo ulio mzima ya kuwa unafurahi kwenda nyumbani mwa Mungu. Mungu akubariki na kutakia wakati mwema. Shalom, nikutakie maandalizi mema ya ibada mahali popote pale. Si tu ibada za Jumapili kusema, ni ibada zote za wiki. Mungu awe pamoja nawe. Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Mungu. Karibu kesho tuabudu pamoja. Amen.